Ahlan wasahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao si Waislamu, maneno ya maamkuzi yani assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yamaanisha kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Karibuni kwenye kipindi mnachokipenda, kipindi cha Peupe Talk Show. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa kama hii ya kukutana tena baada ya muda. Kisha nashukuru wakuu wa idhaa ambaye mkurugenzi mkuu ni Mwalimu Maguzo. Kuna watu nyuma mitambo, Javan Olo, kuna Bragan Maina, kuna Tido Spencer. Hawa nao wao tunajumuika pamoja ili kukuletea kipindi hiki. Jina langu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, nachukua fursa hii kwa niaba ya wote niliokutajia kukukaribisha uandamane nami jioni hii ya leo, tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kunufaika kwa yapi. Kwa mara nyingine tena ni wasaa adhimu sana tunapokutana, huwa tunalenga kutaarifishana kama ulivyo msemo mkuu wa idhaa ya Al Shifaa Online TV, inakuwezesha. Lakini pengine unajiuliza inakuwezesha vipi? Al Shifaa Online TV inakuwezesha kwa sababu inakutaarifisha, na kwenye taarifa ambazo unazipata kwenye Al Shifaa Online TV, hususan kwenye kipindi hichi cha Peupe Talk Show, ni taarifa ambazo zinaambatana na ushahidi. Naomba utulie pale ulipo. Kama wewe ni mzee wangu, ni mamangu, ni ndugu yangu, ni mwanangu, kama wewe ni Muislamu au si Muislamu, andamana nami kwa muda huu ambao tutajaliwa mimi na wewe. Unisikize kwa makini na nakuomba kwa unyenyekevu, utakayonisikia nikisema usikubaliane na mimi, yatie akilini kwanza, kisha uyasukesuke yale ninayoyasema, uyakamue ninayoyasema, kisha uchuje, utafute krimu ya yale ninayoyasema, na ukiweza uende kwenye ushahidi ambao nitakuonesha usome, kisha ndio ukatikiwe na yale ambayo utakuwa unaafikiana nayo utie moyoni. Yale ambayo utakuwa unaona la, hili siafikiane nalo au haliingia akilini, basi usilitupe, lakini chukua muda kwanza ulitafakari, alafu uweze kufikia pale kwenye uamuzi unaofaa. Katika mazungumzo yangu mimi na nyinyi, baina yetu kuna Mwenyezi Mungu na malaika wake. Naweza kuwa kama mwanadamu nasema maneno pengine ni urongo, kwa hivyo ndio nikamweka Mwenyezi Mungu na malaika baina yangu mimi na nyinyi. Katika mjadala mkubwa ambao uko nchini sasa hivi, hususan miongoni mwa jamii ya Waislamu na hata wasio Waislamu, kumekuja kauli ambayo imewashughulisha wengi, lakini mara nyingi kama ilivyo kawaida ya mwanadamu, kuna wale ambao watatumia akili, kuna wale ambao watatumia ilmu na kutafiti, kuna wale ambao watakuja kwa kutumia hisia tu, watatumia moyo bila kufikiri na atajisemea atakavyo. Lakini masuala haya ambayo yametukia sasa hivi yamekuwa yakijadiliwa kwa namna nyingi, na mimi leo nataka kuchukua fursa hii kama Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir kueleza maoni yangu haswa na nayakita kwenye msingi gani na nguzo gani, ili tuweze kuangalia tutanufaika vipi kuhusu mjadala huu. Na kama unavyoona kwenye kipindi, mjadala ni kuhusu kadhi mwanamke. Suala linalokuja, tatizo ni lipi? Mara nyingi mwanadamu ni kiumbe ambaye hakukamilika, mimi nikiwa mmoja wao.
Na suala hili ni suala ambalo lina uzito wake, lakini likitiwa hamasa au jazba, kiini cha tatizo kwanza hatutakifahamu, pili suluhisho takuja kila mtu kwa upeo wa fahamu zake au uelevu wake. Hapa ndipo nikaanza kwenye utangulizi wangu kukuomba usitumie moyo kunisikiza, naomba utumie masikio, kisha utie kwenye akili kwanza, ndiko kuliko mizani na kichujio cha nitakayoyasema, iwapo utanifahamu vyema. Kisha ukishatia kwenye mizani ukayapima, ukachukua na kichujio ukayachuja, utaelewa twazungumza nini. Katika kuzungumza na wewe, mimi silengi kwa ujumla yoyote tu, nataka lenga wahusika wakuu wawe ni wataalamu wa dini, wataalamu wa ilmu ya kidunia, na hususan nataka kulenga mama zangu, dada zangu, wanangu wa kike ambao pengine kwa sababu moja au nyingine, ama kwa kutoelewa asili ya msukumo unaokuja, mtego wake ni upi. Haya ni kwa upande mmoja. Kwa upande wa pili, nataka kuzungumza na wataalamu wa dini ya Kiislamu na wale wasio Waislamu ambao wanafuatilia kuhusu matukio ambayo yanatukia sasa hivi kufikia watu kuzungumza masuala ya kadhi mwanamke, asili yake ni nini? Je, ni fikra ya Waislamu au ni fikra ambayo ina msukumo usio wa Waislamu? Naomba nisikizike vizuri hapa, sio mfumo usio kuwa wa Kiislamu tu, msukumo usio wa Waislamu, usio wa Kiislamu ambao una malengo yaliyojifita, na iwapo Waislamu wa madhhab tofauti hawatoelewa timbuko la msukumo huu, basi laweza kuleta athari mbaya kwenye jamii ya Waislamu na ya wasio Waislamu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu jamii ya Waislamu watazozana baina yao mwanzo ndani, na jamii ya wasio Waislamu wataelewa vibaya jamii ya Waislamu na misingi ya dini ya Uislamu. Katika ushahidi ambao nitaweza kuuleta ili na wewe uangalie, lakini pia kama nilivyokusihi muda mfupi uliopita, kwa ukishauangalia hapa kwenye Al Shifaa Online TV, usikubali kama ilivyo kawaida, na wewe ingia kwenye mtandao, chimba, angalia mambo haya yako vipi. Nimeona nikianza kule mambo yalikoanza, ambapo ni zamani zaidi, kutoka miaka ya 50, 70, miaka ya 40, hutonielewa vizuri. Lakini mimi nataka kuanza na wewe katika miaka ya 60 katikati, 1960s, ili nikuoneshe watu ambao walikuwa si Waislamu lakini walikuwa wanavuta mvuto wa kwamba la Waislamu pia wao watajumuika kwenye hili jambo, na lilikuwa likizungumzwa kwa ujumla ili watu wawe wataweza kuelewa kwamba la hili jambo bana sio Waislamu tu, lakini watu wote litakuwa la wahusu. Nafikiri twaelewana mpaka hapa. Tuanze ndugu Javan Olo mwaka 1966.
Tuanze ndugu Javan Olo, mwaka 1966. Nafikiri tukiwa tayari, wacha niangalie angalia hapa kwenye vijimtambo vyangu ili tuangalie twaweza kujifunza nini leo. Ukumbuke tuko mubashara kwenye ukurasa wetu wa Facebook na ukurasa wetu wa YouTube pia unaweza tupata kwa njia iliyo safi kabisa. Tafadhali andamana nami kwa sababu ni muhimu sana. Huku nikiwa nampisha ndugu Javan Aloa tutafutie ukurasa huo wa kwanza ambao ni International Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination.
Tafadhali andamana nami kwa sababu ni muhimu sana. Huku nikiwa nampisha ndugu Javan Aloa tutafutie ukurasa huo wa kwanza ambao ni
Ukurasa huo ukiwako kwenye screen yako na ukiwa waona, nitakuomba uangalie vizuri ni ukurasa wa nyaraka ya shirika gani.
Ukurasa huo ukiwako kwenye skrini yako na ukiwa waona, nitakuomba uangalie vizuri ni ukurasa wa nyaraka ya shirika gani.
International Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination. Sasa naomba ndugu Javan Olo twende huo ukurasa chini. Ndugu Said Jilo, nimeona ujumbe wako. Ndugu Bamkwe Bukina, naona ujumbe wako. Umesikia wapi? Unauliza Said Jilo, mwanamke kuswalisha waumini msikitini mfano, hashtag haiwezekani. Kisha bwana Bamkwe Bukina unasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, baradha Mwanzia na mzee Stambuli, natumai mwazima kwa uwezo wa Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru. Yahya al-Mukhtar pia nakuona, ahlan wa sahlan ammi, tuko pamoja, nakubali. Maro Kadir Bakshi wasema salamu alaikum wa alaikum salam. Na tena anarudi Said Jilo wasema umesikia wapi mwanamke kuswalisha waumini msikitini mfano, alafu asema haiwezekani. Ahlan wa sahlan ammi, tuko pamoja, nakubali sana Yahya al-Mukhtar, ambapo nafikiri waona nembo, mwaita nembo hii ya Umoja wa Mataifa ambayo inaonyesha wazi kwamba hii nyaraka ninayojaribu kukuonesha ni ya kutoka Umoja wa Mataifa, International Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination. Chini kabisa hapo nafikiri unaona United Nations 1966. Tukitoka ukurasa huo tunaingia ukurasa wa nyaraka hiyo hiyo, lakini utaona sasa maneno yanayozungumzwa hapo, ambapo yanaanza na kichwa cha maneno kwamba ni International Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination. Kisha naanza na neno the states parties to this convention. Considering that the Charter of the United Nations is based on the principle of dignity and equality inherent in all human beings, and that all member states have pledged themselves to take joint and separate action in cooperation with the organization for the achievement of one of the purposes of the United Nations, which is to promote and encourage universal respect for and observance of human rights and fundamental freedoms for all without distinction as to race, sex, language or religion. Sasa nakuonesha tu, sitakaa zaidi hapa kwa sababu nataka kujipa leo na kesho kukueleza kwa kina masuala haya yaanza wapi. Ziko nyaraka ambazo zinarudi nyuma kuliko hapa, lakini nataka nisikuchoshe, ni kuanzie hapa kwamba Magharibi, na tushazungumza kwa namna pana sana kuhusu Zayuni na Umoja wa Mataifa na namna gani anakuja katika kuangalia jambo kwa mapana, ambayo yeye anaona ni ya maslahi yake. Mimi na wewe, inasikitisha, na hili nalisema kila mara kwamba mara nyingi sisi twapenda kuzungumza jambo kutokana na matukio. Jambo likitukia, basi sisi ndio huwa twalirukia kulizungumza. Lakini mara kadha wa kadha nimesisitiza kwamba iwapo jamii yoyote, silengi jamii fulani, itataka kuelewa adui yoyote anafanya nini, ni muhimu sana kumtafiti adui, fikra zake, sera zake, mikakati na mipango yake na malengo ni yapi. Tumezungumza kuhusu Zayuni na namna alivyofanya ulimwengu mzima. Tumezungumza mapana ya uwezo wake. Sasa tunakuja kupitia nyaraka. Usisahau kwamba kadhi mwanamke, tatizo ni lipi? Katika mjadala wangu wa jana niligusa kwamba mara nyingi tunafanya makosa, nikatoa mfano kwamba kama twapata watoto wetu wavuta bangi, au pana tatizo watoto wa kike wabeheneka, ama pana tatizo watoto wetu ni wahuni, wafanya ujambazi, waibia watu, watiana visu. Mara nyingi sisi huona hili tukio, kile kitendo kinachoudhi kinachoendelea ndilo tatizo. Lakini la, tatizo si uvutaji bangi, tatizo si watoto wa kike kubeheneka, tatizo si watoto kutiana visu. Yale ni matukio. Ili kuweza kusuluhisha, ni hapa panapotakikana utafiti kwanza, tujue ni lipi linalomsababisha huyu mtoto kufanya hichi kitendo ambacho sasa chatuudhi na kutughasi kama jamii, kama familia, kama ndugu, kama wananchi na kadhalika na kadhalika. Sasa natoa nyaraka ya Umoja wa Mataifa kwa sababu nataka uone kwanza nyaraka yenyewe yazungumzia kuhusu nini, watakaondoa nini mikakati yao. Kisha jambo la pili muhimu ni kuwa mwaka gani wanaanza kujadili wao, sawa. Kisha kuna nyaraka inayofuata baada ya hiyo, baada ya kusha kujua kwamba 1966 wao wapanga, na nakuhakikishia kwamba wameanza kabla ya hapo, lakini nakuleta mwaka wa 1966 kwa sababu najua kizazi kikubwa kilichoko sasa, wengi hata 1966 walikuwa pengine hawajazaliwa. Na naomba ninapoyazungumza haya, nawaomba mama zangu, dada zangu, wanangu ambao ni wa jinsia ya kike, kwa unyenyekevu na heshima na taadhima, sipendi munielewe vibaya. Najaribu kuangalia tatizo ni lipi. Tatizo si watu kusema kwa takikana kadhi mwanamke. Tatizo si watoto wa kike wetu, ingawa wanukuliwa vibaya. Waandishi wa habari wana mbinu zao, aidha zenye malengo ya kutaka kupotosha, ama wakati mwingine huwa wataka kuuza kile ambacho wao wataka kiwemo kwenye taarifa yao ili kuleta kujulikana zaidi, iwapo ni idhaa kama hivi ama kama ni gazeti, jarida na kadhalika. Optional protocol to the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, Chief Special Procedures Branch, Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights. Kumbuka nyaraka ya kwanza ni mwaka 1966. Hii nyaraka nyingine, lakini asili ya kutumia nyaraka hii pana tathmini kwenye nyaraka. Na wewe naomba uwe wanukuu na kalamu na karatasi, itafute ile nyaraka ya kwanza, utafute na hii nyaraka ya pili, na ziko nyingi, lakini natagua hizi ili kukupa wewe ufahamu wa nini kinachotakikana kufanywa wakati tunapoona matukio kama haya. Iwapo watoto wetu wavuta bangi, tutafute nini tatizo, si kuilenga bangi. Nini kilimsababisha huyu kuvuta bangi? Nini kilimsababisha huyu mtoto wa kike au huyu mama kujiuza? Kwa maana ya kwamba nini kinsababisha dada zetu kuja mbele na kusema kwamba no, wao pia waweza kuwamo pale. Sasa si jambo la kuteta baina ya jamii, ni jambo la kuangalia kama hivi ninavyokuambia, na bado nasisitiza, si lazima ukubali yale ninayosema mimi, lakini nakuonyesha kwamba pana mikakati, na hata dadangu au mamangu muhusika, nataka ujue kwamba kuna mikakati ambayo hayatokani na jamii, inatokana na watu ambayo si wa itikadi zetu, wanapanga kitambo, lakini namna ya mikakati yao wao hupanga, alafu pengine pakatukia kuna watu kwenye jamii zetu wakakubali wao kutukua jukumu la kwamba ujumbe huu unaopangwa kwenye daraja hii ya Umoja wa Mataifa ama nchi huru za bara la Afrika ama nchi za Afrika Mashariki, ujumbe huu uletwe mashinani kwenye jamii, na ukiletwa kwenye warsha nyingi ukielezwa, kila siku nasema wao hutumia lugha tamu, ukawa huoni kilichojifita kwenye ujumbe wenyewe, na kwa sababu matukio kwenye jamii hayapendezi, muna mambo ya waghasi roho zenu, na kila mkienda mahali ofisi yoyote mkiwa mwataka kutafuta suluhisho, ile ofisi huwa haiwakinaishi, haiwashawishi kwamba wao wanatukua maslahi yenu akilini mwao na mioyoni mwenu. Basi nyinyi huja mkawa mwataka asi dhidi ya ile ofisi, asi dhidi ya mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dhidi ya matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo ilipo hatari ambapo nataka mwe mwanisikiza kwa makini, munielewe. Natoa ushahidi huu kwa sababu najua na nimeangalia mara nyingi mambo mengi yanayotoka kutoka magharibi mwa ulimwengu huu huwa yana malengo ya kuja kung'oa mizizi, si vitagaa, mizizi, misingi kuibomoa ya fikra ama misingi ya mafunzo yoyote yanayoweza kuhatarisha maslahi yao wa magharibi, na si wote wa magharibi, wale ambao twawajua kwa jina la Wazayuni, kwa sababu wao ni asi. Sasa kitu chochote wao ukitia sukari wakakipamba na asali na maua ili uone kama ni kawaida, na wewe ukawa rahisi kuasi na ukawa huoni matukio yale yatapelekea wewe kuangaliwa vipi. Kwenye hiyo hiyo nyaraka hiyo ya Optional Protocol to the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, nimekuambia kwamba Jane Connors ni Chief Special Procedures Branch Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights. Kwenye utangulizi wake, na napenda kunukuu, ningependa sana kama ndugu Javan Lo atakuletea wewe pia uone kwenye screen, ili nisiwe nitaongeza jambo au nitapunguza jambo, na ukiweza kuona tafadhali angalia hilo jina vizuri, halafu na wewe rudi utafute uende ukaisome peke yako, kwa sababu ni kurasa nyingi, sitanukuu yote. Kwenye utangulizi wa hiyo karatasi asema huyu Jane Connors, ambayo yeye ni Chief Special Procedures Branch, wale wao Kiingereza procedure, special procedure. Kuna kitengo maalum cha special procedure cha nini? Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights. Asema na nanukuu, the optional protocol to the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, kisha kwenye mabano hereinafter referred to as the optional protocol, was adopted by the General Assembly on 6th October 1999 and opened for signature, ratification and accession in a special ceremony attended by Mr. Kofi Annan, then Secretary General of the United Nations, on 10th December 1999. Nyaraka ya kwanza nimekuonesha 1966, miaka 33 baadaye, ingawa kuna nyaraka nyingine baina ya hii na zile. Sasa hapa nakuonesha ya pili. Ni mukhtasar kwa sababu nimekuambia leo na kesho Mwenyezi Mungu akitujalia hai tutaangalia kuna mtego. Je, tatizo ni lipi? Ni dada zetu, ni mama zetu kutaka kujumuishwa kwenye ofisi fulani? Tatizo ni watu wale waliokuwa ni waandishi wa taarifa zile wamepotosha? Au tatizo ni kuwa sisi na dada zetu na waandishi hawajui kwamba ni msingi fulani, ni upepo, ni nguvu na kasi fulani ambayo inasukumwa na watu wasio sisi, ikiwa imepambwa vizuri ili ije iweze kusukasuka jamii, halafu wao kwao watakuwa wafaulu, kwa sababu wana msemo wasema juu ya mabilioni tunaotumia kwa jamii fulani. Kwa mfano nitataja bilioni zinazotumika kulenga Waislamu, madhumuni si kuwafanya wawe wazayuni hawa Waislamu. Madhumuni yetu ni wasiwe Waislamu wa kweli. Likifaulu hilo, basi pesa zetu hazikupotea. Narudi kunukuu. As of July 2010, it had been ratified or acceded to by 99 states from all geographical regions, cultures, and religious persuasions. The optional protocol empowers the Committee on the Elimination of Discrimination Against Women, the 23-member expert treaty body created by the convention, hereinafter referred to as the committee, to receive and consider communications or petitions from individuals or groups of individuals who fulfill certain admissibility criteria, alleging that they have been victims of a violation by a state party to the optional protocol of any of the rights in the convention. It also provides the committee with the capacity to inquire on its own motion into reliable information indicating grave or systematic violations by a state party of convention's rights. The optional protocol precludes states parties from entering reservations to its terms, but states are entitled to opt out, quote unquote, of the inquiry procedure on ratification or accession. 3 states have chosen this option, and they, like other states which may decide to opt out of this procedure in the future, may opt in to the inquiry procedure at any time. Options, optional protocol to the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women. Haya ni masuala ya iwapo una khiari sasa ya kuweza kuja kukaa na usahihishe makubaliano haya, kuwa na wewe utakuwa mmoja katika watakaopambana na unyanyasaji na ugandamizaji wa haki za mwanamke. Ukumbuke nimekuonesha 1966, ili sipendi usahau. Sasa ni 1999 huyu bibi asema, na ina maelezo marefu hii nyaraka ambayo nafikiri kama sikukosea haina chini ya kama kurasa 6. Siwezi kusoma zote kwa sababu zitachukua muda. Nataka tuende kwenye nyaraka nyingine ambayo pia ni muhimu, mtizamaji wangu na wewe uwe nayo. Nyaraka inayofuata baada hii ni Beijing Declaration and Platform for Action. Beijing Declaration and Platform for Action. Kwenye nyaraka hii kuna maelezo pia, nataka ujue kwamba Mambo haya yataka yaangaliwe kwa makini kama ninavyokueleza. Si kitu ambacho chataka hamasa na jazba. Ni muhimu tuwe na taasisi na sisi za kuwa pana vijana wako wengi ambao hawana kazi au wanazo kazi lakini waweza kutenga wakati wao wakawa jioni kama hivi wafundishana na watoto wetu kuhusu namna mtu asiye sisi, si wa jinsia yetu, si wa itikadi yetu, anavyopanga dhidi yetu. Na hapa nilipoanza kipindi hichi nimejaribu kuwajumuisha mpaka wasio Waislamu, kwa sababu haya yote yanakuja na hayajali wewe ni dini gani. Imani yangu ni kwamba dini zote zimepanga mikakati na mipango ya jamii ijengwe kwenye misingi gani, jamii isimame kwa kutegemea nguzo gani, kisha zimewekewa na mwenendo wa maisha wa kufuata kila jamii. Ukisoma nyaraka hizi ambazo nakuonesha kama hii Beijing Declaration and Platform for Action ni ya United Nations Women, na hii ni ya mwaka 1995. Lakini twende kwenye utangulizi wa hii ambao ni ukurasa unaofuata, utangulizi wa hii nyaraka. Utangulizi wake uko kwenye ukurasa wa 9 wa hii, lakini ni kitu ambacho chaja moja kwa moja, nafikiri utakiona hivi sasa hivi. Introduction, utangulizi wa hii Beijing Platform. Beijing Declaration and Platform for Action, utangulizi wake nataka kukunukulia na naomba ufuatane na mimi wakati naisoma, uangalie kwa zungumzwa nini. Kisha kutokana na hizi nyaraka nitajenga hoja yangu ya kwa nini nimeuliza kadhi mwanamke, tatizo ni nini au ni lipi. Kwenye introduction ya hii inasema the Beijing Declaration and Platform for Action of 1995 is a visionary agenda for the empowerment of women. It still remains today the most comprehensive global policy framework and blueprint for action, and is a current source of guidance and inspiration to realize gender equality and the human rights of women and girls everywhere. Utangulizi, kifungu cha kwanza cha maneno hicho juu. Narudia kwa faida yako unayenitizama na utakayepata fursa kuona kanda hii. Introduction. The Beijing Declaration and Platform for Action of 1995 is a visionary agenda. Ni ajenda ya muangalio fulani wa ndani wa kina. For the empowerment of women, wa kuwawezesha wanawake. Na kuwawezesha si neno sahihi, wa kuwapa nguvu wanawake. It still remains today the most comprehensive global policy framework. Mpaka leo ikali vile vile ni sera ambayo ni ya kilimwengu, kiutandawazi, ni lazima iwe na networking, sera kamili. And blueprint, na nyaraka muhimu sana ambayo inawekwa kama ni kopi ya maneno yaliyozungumzwa. For action, ili kutukuliwa action, kutendwa kazi. And is a current source of guidance, na kimsingi ndio rasilimali kuu ya kuelekeza njia. And inspiration, na kuwahamasisha watu, kuwatia jazba watu, To realize gender equality, kufikia malengo ya kuona usawa wa kijinsia. Lakini gender tutaiangalia tena leo yamaanisha nini kwa mujibu ya mashirika ya kutetea haki za mwanadamu. To realize gender equality and the human rights of women and girls, neno la mwisho ni everywhere. Sije kawa kwenu haiwezekani, ni kokote. Sisi kama Umoja wa Mataifa tushakatikiwa. Sasa muhimu tuangalie, je, na nchi zilizokubaliana tutakuwa ni sisi tumo? Hilo ni muhimu sana liweke akilini, si la leo, lakini tutakuja angalia, je, na nchi yetu imo imekubaliana mambo hayo ilikuwako Beijing? Je, kuna ushahidi wa kwamba mwaka kama huu na wao wamo kwenye kamati? Na mara nyingi mikutano ya kutia fikra kama hizi kwenye watu hufanyika kwa siri, na katika mambo ambayo yanaendelezwa hata kwenye ajenda ya mwaka 2030 ya Umoja wa Mataifa, ajenda ya mwaka 2063 ya nchi huru za bara la Afrika, ajenda ya mwaka 2050 ya nchi huru za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Yote haya yanasukumana na yanatumia mpaka mashirika yasiyo kiserikali kufikisha ajenda hii na fikira hii izame kwenye vichwa vya watu waliolengwa, ambao hapa tunaona kwamba ni wanawake, alafu neno lilizotumika girls na wasichana. The landmark text was the outcome of the Fourth World Conference on Women held in Beijing, China in September 1995. Sasa 1995 mpaka leo ni miaka mingapi? Ni miaka 26. Miaka 26 waona kama kwa pangwa mambo. Kiwango unachojua Wazayuni wanavyojua kupanga, washapanga nini, na kama ni kitu kujazwa kwenye fikra za watoto wetu na mama zetu, wamewajaza nini kwa kisingizio cha uhuru wa wanawake, ambapo nina hakika wako mama, wako wanawake, wako dada zetu Waislamu wanaoweza kujibu mambo haya kwa hikma na kwa busara waliojaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kimsingi hili ndilo ambalo mara nyingi watu wakosa. Ukisikia mwenzio ampotea, la kwanza la pili utarukia laanatullah, astaghfirullah, subhanallah, lakini hutaki kuangalia hili tukio ndilo tatizo au kuna tatizo linjifita. Hili linaloliona mimi na kulisikia ni tukio tu. Kwa hivyo this landmark text was the outcome of the Fourth World Conference on Women held in Beijing, China in September 1995. After 2 weeks of political debate, exchange of information on good practice and lessons learned, and sharing of experiences, representatives of 189 governments agreed to commitments that were unprecedented in scope. More than 30,000 people also participated in the Forum for Non-Governmental Organizations in Huairou, a unique space of advocacy, networking, training, and knowledge sharing. Narudia, more than 30,000 people also participated in the Forum of Non-Governmental Organizations in Huairou, a unique space of advocacy, networking, training and knowledge sharing. Miaka 26 iliyopita. Sasa hili neno advocacy intendeka kiasi gani mpaka hivi leo? Networking imfanyika kiasi gani mpaka hivi leo? Training watu wamfundishwa kiasi gani mpaka hivi leo? Na knowledge na busara ya kuweza kushare mambo haya intumika na impikwa kwenye vichwa vya watu wetu kiasi gani? Haya ni mambo ya kimsingi kila mmoja wetu apaswa kuelewa. Kisha namalizia kwa kunukuu, the platform for action covers 12 critical areas of concern that are as relevant today as 20 years ago.
Maneno muhimu wanapenda kuyarudia ili yazame kwenye kichwa chako, uone uzito wa jambo tunaloliangalia. Si kitu tu kama ninavyokuambia kulitia moyoni ukawa wapenda au walitukia. Ni mambo yatakapimwa, yatakatujwa, alafu yakamuliwe. Tuangalie krimu ndio hii, naam. Sasa hii krimu ina manufaa au ina madhara? Kama ina yote, lipi lililozidi mwenziwe? Manufaa ni mema mengi kuliko madhara, au madhara ni mengi kuliko manufaa? Kwa hivyo yasema kifungu cha tatu cha maneno, the platform for action covers 12 critical areas of concern that are as relevant today as 20 years ago. Kisha iwaeleza hayo mambo 20. Poverty, umaskini, nisikize kwa makini. Education and training, ilmu na kufunzana. Health, afya. Violence, mambo haya yanayofanyika ya unyama. Armed conflict, vita baina ya watu wenye silaha. Economy, uchumi. Power and decision making, nguvu na ukataji shauri. Institutional mechanisms, mambo ya kitaasisi ya mpangaji wake na uwezo kuwezesha taasisi. Human rights, haki za binadamu. Media, vyombo vya habari. Environment, mazingira. And the girl child, na mtoto wa kike. For each critical area of concern, strategic objectives are identified, as well as a detailed catalog of related actions to be taken by governments and other stakeholders at national, regional, and international level. Sijui umenisikia vizuri hapo. For each critical area of concern, strategic objectives are identified. Malengo, mikakati ya kutambua malengo kwenye kila sehemu ambayo ni muhimu, kuna mikakati ya pangwa ya malengo na yatambuliwa, as well as a detailed catalog of related actions to be taken by governments and other stakeholders at national, regional and international level. Kitaifa kufanywa nini, kieneo kama jimbo la Afrika Mashariki na Kati kufanyweje, na kimataifa tufanye nini kuhusu hizi haki za huyu mwanamke na mtoto wa kike. At the 23rd special session of the General Assembly in June 2000, held to review the implementation of the Beijing Declaration and Platform for Action, governments agreed on further actions to accelerate implementation of the Platform for Action and to ensure that commitments for gender equality, development and peace were fully realized. Ndugu Javan, tuende ukurasa unaofuata. Mpaka hapa, mzee wangu, mamangu, dadangu, mwanangu, nazungumza na ndugu zangu wa kike upande mmoja. Nafikiri kimsingi, ingawa kwa mukhtasar unanielewa najaribu kukuonesha nini, pengine ulikuwa umeona gazeti la humu nchini, hujui hizi hatua zilizochukuliwa tangu mwaka wa 1966 tukaja 1995, 1999 mpaka hivi leo, hujajua kumepangwa nini na kimeathiri wale miongoni mwetu walioko mstari wa mbele ambao wanahudhuria mikakati na mipango hii yanakopangwa, wanasikia warsha za zungumza nini, na wanapopawa fursa ya kujieleza wenyewe waeleza lile tatizo, wawaambia hawa wahusika humu, bila wao kujua hawa wana mikakati na malengo gani na wana mipango gani. Iwapo watakuwa washakujua wewe udhaifu wako, wao watautumiaje kitaalam katika kukuingia, waweze kukufanya wewe uasi dhidi ya jamii yako bila ya wao kutambulika, bila ya wao kuonekana.
ukawa na wewe, kwa sababu jamii yo yenyewe haina taasisi ya kuweza kutafiti mambo haya, hawatoweza kudhibiti nguvu na kasi, mikakati na mipango ya Zayuni dhidi ya jamii yenyewe husika. Commission on the Status of Women ni moja katika mikakati mengine, na haya ni mambo ambayo pia ni muhimu tuangalie. Commission on the Status of Women iko kwenye ofisi kuu ya United Nation Women, wana kitengo chao wanawake Umoja wa Mataifa. Na ikiwa hivyo, ukumbuke na Umoja wa Nchi Huru za Afrika lazima wana kitengo chao, tutakuja yaangalia. Halikadhalika ukiona hivyo basi ujue na upande huu mwingine pia sehemu ile ya jimbo letu la Afrika Mashariki na Kati lazima iko mikakati. Na sisemi hivi kwa kuwa ni vibaya, nasema kwa sababu nataka utambue katika kupuuza kwetu nguvu na kasi inayokuja ikiwa na mikakati na mipango dhidi yetu, ni muhimu sana kutambua, ndio tuangalie na sisi tutapanga vipi mikakati yetu na mipango kuzuia yasitudhuru yale mipango na mikakati yao. Kisha tuone na umuhimu wa kuketi sisi kama jamii na kutaasisisha maisha yetu na kuweza kuelimisha watu wetu badala ya kukaa tukipapurana, na si kwenye jambo hili la wanawake tu kutaka ukadhi, bali kwenye kila nyanja za maisha yetu. Muhimu sana kutaasisisha, kwa sababu hizi ninazokuonesha ni nyaraka kutoka kwenye taasisi ambazo zapanga mikakati na mipango dhidi ya jamii zote, na mikakati na mipango yao wana malengo wanakolengea kufika. Malengo yale kimsingi yanakuwa yanatenzana nguvu na malengo na misingi na mikakati na mipango ya itikadi na dini, imani zetu. Hapa ndipo ambapo pana umuhimu wa sisi kuwa na makongamano, lakini si ya kutiana jazba na hamasa, na si ya kukashifiana, si ya kutenzana nguvu, si ya kukejeliana, bali kuelimishana na kutaarifishana, kutanabaishana. Pepo linalojia kwetu kasi yake na nguvu litatufanyaje kama hatukuwa tayari kifikra na mioyo? Hawajatumia nguvu hawa, watumia fikra zao kupanga dhidi ya jamii nyingine yoyote ambayo haikubaliani na matakwa haya. Commissions on the Status of Women, nataka kunukuu yaliyomo kwenye nyaraka hizi, ziko kama kurasa tatu hizi, lakini hii ni moja tu, nataka kukuonesha kwa zungumzwa nini. Tukienda chini, ndugu Javanolo, kuna kifungu cha kwanza chasema The Commission on the Status of Women, au kwenye mabano CSW, is the principal global intergovernmental body exclusively dedicated to the promotion of gender equality and the empowerment of women. Narudia kwa faida yako unayenitazama. Kifungu cha kwanza na nanukuu, nafikiri wakiona sasa kiko kwenye screen, situngi mimi, si nyaraka ya Al Shifai, si ya Javanolo, sijui ukasikia nikimtaja ukaona ni yeye ndio ambaye antunga. The Commission on the Status of Women, kwenye mabano CSW, is the principal global intergovernmental body exclusively dedicated to the promotion of gender equality and the empowerment of women. A functional commission of the Economic and Social Council, kwenye mabano ECOSOC. It was established by ECOSOC Resolution 11, subsection 2 of 21st June 1946. Sijui kama wanisikia, wanielewa wewe unayeniangalia, kama uko mubashara au kama ni mtu utaona video hii siku yoyote.
Kwa faida yako, mara ya tatu narudia, pana umuhimu kwa uzito wa kifungu hichi. The Commission on the Status of Women, tume kamili ya kuangalia hali ya mwanamke, kwenye mabano CSW, is the principal global intergovernmental body. Kwa hivyo ni ushirikiano wa serikali, lakini hili ni shirika ambalo ndilo kuu la kilimwengu, global, la ushirikiano baina ya serikali, exclusively dedicated, ambalo nia yake haswa makhsus linalenga to the promotion of gender equality, usawa wa kijinsia, and the empowerment of women, na kuwapa nguvu wanawake. A functional commission of the Economic and Social Council, ECOSOC. It was established by ECOSOC Resolution 11 subsection 2 of 21st June 1946. Kumbuka mwanzo ninakuambia 1966, lakini kwenye utangulizi wangu ninakuambia kutoka miaka 40. Sasa nathibitisha kwamba la, na hapo kwa sababu pana rangi ya bluu kwenye maandishi, iwapo utafanya bidii wewe uingie kwenye mtandao upate Commission of the Status on the Status of Women ya Umoja wa Mataifa, United Nations Women Headquarters, PDF. Ukifungua ukisoma hiyo ECOSOC Resolution 11 subsection 2 of 21st June 1946, click hapo itakufungulia document nyingine. Sasa ujue hawa watu kama wampanga kutoka 1946, wewe unayenisikiza mimi unjua lini? Je, kutoka 1946 wanjadili nini, wampanga nini, vipi, kwa malengo gani mpaka leo wakafika wakawa sasa hawachi tena wazungumza kuhusu kumpa nguvu mwanamke? Leo utaona ni za kiuchumi, ambapo kama ni kiuchumi hakuna ubaya, lakini kama patakuwa na misukumo mengine, je, waona yatakuwa bado yako kwenye misingi ya imani yako ya roho, ama ukipenda ya dini, ama yatakufanya utoke na uwe maadamu una uwezo wa kiuchumi usiwe wajali tena mambo ya dini yasema nini. Hapa kifungu cha pili wakiona, lakini the CSW, the Commission on the Status of Women, is instrumental in promoting women's rights, documenting the reality of women's lives throughout the world, and shaping global standards on gender equality and the empowerment of women. Nachojaribu kuzungumza hapa, hii ni mikakati na mipango. Sasa tuangalie jamii yetu kwanza. Tatizo ni nini mpaka dada zetu, mama zetu wakaja wakajitetea? Je, kimsingi twawatendea haki? Je, taasisi husika zaweza kujieleza? Katika mifano mikubwa ambayo napenda kutoa ni kwamba kabla ya uhuru na muda mfupi baada ya uhuru kulikuwa na mawakili Waislamu kwenye mahakama zetu za kadhi. Mmoja katika watu ambao alikuwa si Muislamu lakini akisifika sana hususan kwenye sharia ya mirathi, na ndio maana ukaona nyakfu nyingi ziko kwenye ofisi yake, ni ofisi ya wakili anayejulikana kwa jina la Pandya Antalati, yuko hapa Mombasa. Yule hakuwa wakili tu wa canon law, masuala ya mirathi alikuwa Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu hakuwa ati ana maarifa makubwa, lakini alikuwa ayaelewa kiasi cha kwamba aweza kulekeza hata wasio Waislamu kwa no, lakini kwa mujibu wa sharia yenu yasema huyu akifa, huyu apata theluthi moja, huyu apata robo, huyu apata nusu, huyu apata theluthi mbili. Yeye alikuwa azijua kuliko wakili yoyote asiye Muislamu. Wakili mwingine ni Magnani, kulikuwa na kina Sachdeva, kuna Sadiq Galia. Lakini najaribu kukuonesha kwamba kabla ya uhuru na muda mfupi baada ya uhuru, ofisi ya wakili Muslim wakili ilikuwako, si wakili Muislamu, wakili hata asiye Muislamu, lakini ambaye aweza kujadili na kutatua mambo kwa mujibu wa misingi ya sheria zilizoko kwa Waislamu, ingawa yeye si Muislamu. Iwapo tulikuwa tunataka kurekebisha dada zetu, maoni yangu binafsi ilikuwa ni watu wawasikize kwanza tatizo liko wapi, kwa sababu wanapokwenda kwenye mahakama, iwe ni ya kadhi au mahakama kuu, hawana usaidizi wa wakili anaelewa Uislamu. Na nikisema hivi ni wakili sio aelewa dhehebu lake, aelewa madhehebu mpaka asiyokubaliana nayo yeye awe anyasoma. Kwa mfano Ahlul Sunna wal Jamaa, lakini ajua Daudi Bohara waamini vipi, Shia Ismaili Aga Khan hawa waamini nini, Shia Ithna Asharia waamini nini, lakini yeye ni Ahlul Sunna wal Jamaa. Na katika Ahlul Sunna wal Jamaa ajua ikhtilafu zilizoko baina ya Shafii, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal na Maliki. Kisha ajua uibadhi ni nini, na lao yaja yale mambo aweza kuzungumza. Halikadhalika hakimu aliyoko anayehukumu kwenye mahakama zetu apaswa kuwa na uweledi na uelevu wa madhhabi yote husika, yanayopiga shahada, yanaoswali kuelekea kibla Maka, yanayotoa zaka, yanayokwenda kuhiji, na imani zote na nguzo zinazoaminika wawe wanazo. Hapa ndio tutakuwa tumeitendea haki mahakama ya kadhi na chief kadhi. Jambo ambalo dada zetu wasema wao, ndivyofahamu mimi na naweza kuwa nakosa, ni kwamba hawatendewi haki, lakini tunliwata mpaka linkuwa sasa la fura la mwagika. Ndio hapa wamfika kiwango cha kunukuliwa vibaya wanavyosema wenyewe kuwa haikumaanisha hivi, likuwa tunataka tendewa haki kiasi hichi. Na haya ndio mambo ambayo si kwenye mahakama ya kadhi, tunaomba nieleweke vizuri, kwa sababu najua kuna watu watanisikiza si kwa kutumia masikio, watatumia moyo. Hawapendi kwa sababu nasema mimi tu, na sio kwa sababu nakufuru wala sisemi makosa. Kwa nini asema huyu? Na ile liko wengi, saa ingine huwa ni mtu mwingine asema na fulani hampendi ule kwa sababu asema. Lazima tutoke kwenye chumba hichi cha kutukia kitu kwa sababu yule mtu si kabila yangu, si jamii yangu, si madhhabu yangu, si imani yangu. La, kiwa mtu asema kweli, kuwa na moyo wa kuweza kuikubali kweli hata kama iutungu. Iwapo ni kusoma tu, basi wewe utake kupawa cheo fulani kwa sababu ya kusoma, ndio ukaona hata katiba ya Kenya, licha Qurani ama Biblia au kitabu chochote cha dini, pana neno ethics, maadili. Waweza kuwa na digrii 10 lakini huna maadili, cheo hichi ukiwezi wewe, kwa sababu hata Qurani ikikwambia i'dilu huwa akrabu littaqwa, kuwa mwadilifu huko ndiko kuwa karibu zaidi na utiifu kwa Mungu. Kumtii Mungu kwanza kwenye msingi wa uadilifu. Usiwe digrii 10 Lakini lau wapawa mwanamke faragha uzungumze naye, wewe wageuka akili, mara wamtamani na watumia cheo na ofisi yako kufanya kitendo ambacho ni kibaya na huyu mwanamke. Au mwanamke yuaja, maadamu wamsikiza mumewe kueleza alivyomghadhibikia, alivyomkasirikia, halafu mke yuaja kwamba ndio kweli nafanya makosa, lakini mimi nampenda mume wangu. Wewe uone la, maadamu mume mimi ashanishawishi nini, wewe bana ushawatwa, wata nikupe talaka yako. Sasa hapa ndipo panapotakikana wakili ambaye aweza kutambua madhhabu yote na akajua hukumu uliotoa ni kwa sababu wewe dhehebu lako lasema hivyo. Jana nimetoa mfano mzuri ulipokuwa kujadili na wenzangu kwamba waweza kuwa wewe ni Malik, dhehebu lako Imam Malik, wewe ndio unayemfuata, au Abu Hanifa, na huyu aliyekuja na kesi mmoja ni Shafi, mmoja ni Ahmad bin Hanbal. Wewe ukamhukumu kwa dhehebu lako Malik, lakini unampata yeye hajui. Hapa ndipo panapotakikana wakili atakayekuwa wajua, la shekhe, hukumu uliotoa hii ni ya Malik, lakini Hanbali, alafu sasa yeye akupe reference, akueleze ukurasa upi imamu anayemfuata huyu asema hili jambo si hivi. Katoa mfano, unapokasirika ukisema nakuata talaka tatu, kuna mtu ambaye asema la, ukisema hivi madamu una hasira huwa ni moja, lakini kuna imamu asema la, tatu ni tatu, ukasirika ukukasirika ni tatu. Kwa hivyo moja katika rai yangu mimi, baada ya kukutambulisha mikakati na mipango inayofanywa dhidi ya baadhi yetu, hususan wanawake wetu, hata wa Wakristo wamo kwenye mpango huu, wao pia wamelengwa. Mmoja katika rai yangu, ushauri wangu ni kwamba pawe na mawakili Waislamu, ikiwezekana dada zetu, mama zetu, watoto wetu wasome dini itakikanavyo, hususan jurisprudence, fiqhi, sharia, wasome sharia vizuri ya dini, waweze kuwa waweza kufika pale wawakilishe wenzao wakati kunatokea mambo kama haya. Kwa hivyo, kadhi mwanamke, tatizo ni lipi? Tatizo ni kwamba wanawake kwenye jamii yetu watu wa peke yao, na tumewadunisha ile hadhi yao. Tunakuwa ni sisi. Kwa sababu gani? Pana msemo rahisi ambao unsemekana na watumiwa, arrijalu qawwamuna ala nisai. Sasa kuna waliofahamu mwanamume ndiye bwana mkubwa juu ya mwanamke, na kuna wanaoelewa, ndio nikakwambia tusomee, mwanamume ana majukumu juu ya mwanamke. Na ili kufahamu mwanamume ana majukumu vipi, hawa hawa wanaosema ndiye master, ndiye bwana mkubwa juu ya mwanamke, wana kigezo watoa kwa hata kwenye mirathi, huyu ampawa theluthi mbili, huyu ampawa moja. Kwenye ushahidi huyu mpaka wawe wawili, huyu aweza kutoa mmoja. Lakini hili la kuwa na theluthi mbili, ile moja ni extra kwako mwanamume, kwa sababu huyu nduguyo wa kike akiolewa mahali, wewe uwe utaweza kutumia ile theluthi moja juu mwenue sura. Bila hivyo yule alomuoa aweza kumfanya atakavyo, kwa sababu aona kwani utakwenda wapi wewe, watekesha wewe. Sasa pana hikma yake, lakini si mambo ya leo, tutayazungumza kwa siku nyingine. Kwa leo nataka kukuonesha kwamba kimsingi nyaraka nilizotumia na ziko nyingine nyingi, ni kukufahamisha wewe unayeniangalia kwamba haya mambo yana mikakati na mipango ambayo kama ninavyosema, zuia guo pepo laja. Dalili ni kwamba pepo lishaanza kuingia, na pepo lenyewe asili ya kuliita pepo, sikusema upepo. Pepo ni kubwa, lina kasi na nguvu ambayo hatukujitayarisha dhidi ya hilo pepo. Kwa maana hiyo, Ni muhimu sana tuelewe haya mambo tunayoyazungumza, kuwa yatakana sisi kuwa na mikakati na mipango. Bila hivyo tutazozana baina yetu, na ndilo linalomfurahisha Zayuni. Na tutakapofika daraja hiyo itakuwa rahisi sana kututawalia fikra zetu na mioyo yetu na kututezea, kwa sababu kuna the Great Reset, kuna mipango mipya. Watu wapanga upya jamii, wapanga upya utawala, wapanga upya uchumi, wapanga upya elimu, wapanga upya kama unavyosikia hivi kwenye vyombo vya habari. Lakini yasikitisha, hakuna mfafanuzi wa kina wa mambo haya. Hakuna kitu Kiingereza wanaita critical analysis ya mambo haya. Naomba ndugu Javan sasa nende kwenye kurasa mbili za mwisho, moja ikiwa nilikuwa nimeahidi ambayo ni Yogyakarta Principles, na nyingine pia ni Yogyakarta Principles kwenye utangulizi ambao nimeizungumza mara nyingi. Kwenye ukurasa ambao utakuja kwenye skrini yako, rangi ya dark blue imeandikwa Yogyakarta Principles. Nayokutajia mara nyingi, na pengine wewe ni mmoja katika watizamaji wapya, hujawahi kunisikia nikizungumza mambo haya. Swali Ado na kuona wasema watching. Abdul Majid pia asema watching. Shukrani sana, na mimi nashukuru sana ndugu zangu mkijumuika nami kwenye mambo haya, kwa sababu yana umuhimu wa kuwa tuwe pamoja. Na iwapo pia waona pengine msemaje kimaskani na kutafash, usiogope, niandikie, nitaelewa. Na kama ilivyo kawaida, yule aliyenizoea ajua nina haki ya kuheshimu maoni yako, si lazima ukubaliane na mimi. The Yogyakarta Principle, tukienda chini kidogo, wanasema Principles on the Application of International Human Rights Law in relation to Sexual Orientation and Gender Identity. Ndugu Javan Olo atatupeleka chini kidogo. Baada ya hilo neno Yogyakarta Principles, chini yake kuna neno Principles on the Application of International Human Rights Law in relation to Sexual Orientation and Gender Identity. Kiingereza inaposema Principles on the Application of International Human Rights Law, ni kwamba ni misingi ya utekelezaji wa sheria za kimataifa zinazohusu haki za mwanadamu. Principles on the Application of International Human Rights Law. Kisha wasema in relation, hizi haki za binadamu, hizi sheria za kimataifa, hii misingi ya utekelezaji wa sheria za kimataifa zinazohusiana na haki za mwanadamu, zinazohusiana in relation to sexual orientation and gender identity. Kwa nini nimekuletea hii? Kwa sababu moja, niliwaahidi kitambo kwamba nitawaletea muone, msije mkaona nazungumza. Lakini tulia hapo hapo, nataka nukuu ile ile ilikuwa nimetoka mwanzo, Commission on the Status of Women, kwenye kifungu cha pili na rukuu, the CSW, Commission on the Status of Women, is instrumental in promoting women's rights, documenting the reality of women's lives throughout the world, and shaping global standards on gender equality and the empowerment of women. Sasa nataka tuje kwenye ukurasa wa pili wa hii Yogyakarta Principle ambayo ni principles zimetungwa March mwaka 2007. Sasa hapa Introduction to the Yogyakarta Principle, nataka tuangalie hichi kifungu cha kwanza cha juu Halafu tutaangalia maana yake chini, alafu tumalize kipindi. Twende hicho hicho kifungu cha kwanza, Introduction to the Yogyakarta Principles. Tafadhali ndugu Java. Haya, nafikiri nikinukuu utakuwa wewe wakiona pia kwenye skrini yako, na nenda polepole ili lisikupite. Najua kuna wengine huwa waweza ona nenda mbio mbio. All human beings are born free and equal in dignity and rights. All human rights are universal, interdependent, indivisible, and interrelated. Sexual orientation and gender identity are integral to every person's dignity and humanity and must not be the basis for discrimination or abuse. Narudia kwa faida yako. All human beings are born free and equal in dignity and rights. Yani wanadamu wote huzaliwa huru na wakiwa sawa kwenye hadhi na haki zao. All human rights are universal. Haki za kibinadamu zote ni za kilimwengu. Interdependent, zategemeana. Indivisible, hazigawanyiki. And interrelated, na zahusiana. Sexual orientation, masala haya ya kijinsia, and gender identity, na jinsia sijui umeweza kuita ya kutambuana, are integral to every person's dignity and humanity and must not be the basis for discrimination or abuse. Ni vitu yani vyaambatana kabisa na kila mwanadamu hadhi yake, na isiwe ni msingi wa kubaguliwa yule mtu au kukejeliwa au kutezewa, kunyanyaswa na kadhalika. Sasa tukienda chini kwenye hapa kwanza, hapa hapa juu neno sexual orientation mstari wa pili na gender identity, kuna namba wamezitia hapa kwa sexual orientation, alafu kuna namba 1 and gender identity namba 2. Sasa na nafikiri pili, leo umeona namna waweza kuispell Yogyakarta Principles. Ukishatia hivyo, alafu sasa wewe uweze kuingia kwenye mtandao mbele ya Yogyakarta Principles, uweke nafasi uandike PDF au Yogyakarta Principles, alafu uweke nafasi utie EN kusema English, alafu uweke nafasi andika PDF. Itakuletea hii nyaraka, uta download hii ripoti. Kwa hivyo twende kwenye kuangalia sexual orientation na gender identity kwa misingi ya hawa watetezi wa haki za binadamu yamaanisha nini? Iko chini ya huu ukurasa, chini kabisa kuna maelezo yake. Napenda sana tuzame hapo, ndio leo tuwe tuamalizia kipindi chetu. Kisha nitamatishe kwa kukuata ukitafakari na masuala yangu muhimu. Na kesho insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, afya na fursa tena kama hii, tutatathmini kama tunavyotathmini kila wiki. Sawa? Katika kioo unachotumia wewe, screen hiyo, kumekuja neno sexual orientation.
Sasa waeleza wao waliotunga misingi ya haki hizi za binadamu za kuhusu masala ya kijinsia, wao sasa waeleza kunapotumika neno sexual orientation, gender identity, au kama ninavyokueleza, wakitumia lugha ya kitaalamu ya ili wewe usitambue, watakuonyesha uwezi kudiscriminate mtu kwa sababu ya sex au gender. Sasa ile sex huwa wanlifita neno orientation, na wakitia neno gender tupu huwa wanfita neno identity. Lakini ukipata Yogyakarta Principles, ukumbuke ni principles za international law kuhusu human rights. March 2007, Jakarta, Indonesia. Na nakwambia pana Wakenya wawili ambao walikubaliana mambo haya walipokuwa kwenye mashirika ya haki za kibinadamu, na majina yao yako kwenye hii ripoti. Sexual orientation wasema is understood to refer to each person's capacity for profound emotional, affectional, and sexual attraction to, and intimate and sexual relations with individuals of a different gender or the same gender or more than one gender. Kama kawaida, narudia. Sexual orientation is understood to refer to each person's capacity for profound emotional, affectional, and sexual attraction to, and intimate and sexual relations with individuals of a different gender or the same gender or more than one gender. Pili, gender identity, ukiliona neno hili mahali popote, is understood to refer to each person's deeply felt internal and individual experience of gender, which may or may not correspond with the sex assigned at birth, including the personal sense of the body, in brackets, which may involve, if freely chosen, modification of bodily appearance or function by medical, surgical, or other means, close bracket, and other expressions of gender, including dress, speech, and mannerism. Narudia sehemu ya pili. Gender identity is understood to refer to each person's deeply felt internal and individual experience of gender, which may or may not correspond with the sex assigned at birth, including the personal sense of the body, in brackets, which may involve, if freely chosen, modification of bodily appearance or function by medical, surgical, or other means, and other expressions of gender, including dress, speech, and mannerism. Sasa ili unifahamu, haya mambo yatakikana kusoma, na nafikiri wewe unayenisikiza na kuniangalia utakubaliana nami. Si mambo ya kupuuzwa na si mambo ya kuatwa jamii iwe yatukuliwa kimkumbo tu, semina hii watu enda, semina hii watu enda. Kuna vitu tetetete zitakuwa za washwa washwa, na ukifanya matezo watawaka. Kama ni kitu kizuri watarambishwa rambishwa polepole, mwisho watatimba mzinga wao, wataupasua. Mada kadhi mwanamke, tatizo ni nini? Ni fikra, kama nilivyokuambia, kama wanukuliwa vibaya au ni kweli, ni fikra ya iko. Lakini je, tatizo ni wao kusema hivi? Tatizo ni ofisi ya kadhi Kuwanyanyasa na kuwadhulumu iwapo pana ushahidi, au tatizo liko kwenye msingi wa kijamii, kukosa taasisi za kuweza kuwatanabaisha umma na kuweza kuwaelimisha umma kuhusu tatizo liko wapi. Tuna watu ni wataalam wa elimu ya kisasa na elimu ya dini, lakini hatukulenga kuzungumza matatizo yaliyomo kwenye jamii. Sisi twazozana baina yetu kwa madhehebu, twashindania miezi na tarikhi, twapumbazana kwa darasa, na matatizo ya kuweza kutaasisisha maisha yetu twapuuza. Na hapo ndipo tatizo lilipo. Tatizo si mama zetu, si dada zetu, tatizo si wanaume kwa dhulumu, ingawa ni kipande cha tatizo, lakini tatizo halisi hatuna taasisi kimsingi, basically hatuna institutions za kuweza kuielimisha jamii kiuchumi, kijamii, kiafya, kielimu na kadhalika. Tumeacha sehemu kuu zetu kama misikiti ikawa zimetepetea nguvu yake. Sasa ni mahali twaswali tu, kama ni darasa twatakazozana. Hatuna, kila msikiti pana sehemu ya watoto kujifunza kazi fulani. Nimetoa mifano hii mara nyingi, kushona kofia. Kofia moja ya vito ni bei gani kama yashonwa vizuri? Watoto wangapi waweza fundishwa? Pana vitu vintutoka na vikiasili. Kanzu twavaa za China na zilikuwa zikishonwa humu, za bulbuli, za darizi. Makubadhi sasa kila mtu ajua makubadhi, minaita malapa. Makubadhi kisawasawa ya wapi? Mpaka uende Pemba au Zanzibar au uende Siu upate mtu bado kama yuko. Na ni industry, ni kiwanda hichi, kingekuwa kinaweza kupangiwa mikakati na mipango, kingeweza inua maisha ya watu wengi. Dada zetu kufuma foronya, mabedshiti yako wapi siku hizi? Ndiyo, kuna mitambo, kuna nini, ya wapi? Nani aweza wekeza? Iko wapi taasisi ya kiuchumi ya kufanya walionacho katika jamii wakafikiria? Iko wapi taasisi ya kuonyesha Waislamu umuhimu wa kukusanya zaka tukaweza kusonga mbele? Leo hata kama ingekuwa dada au mama watwa na akawa ajua mingi watu anaenda taasisi fulani nitapawa nyumba, kama tunavyoona wenzetu koja flat, na sisi tukawa na flat zetu, ikawa hata kiwatu iwapo talaka impita kama alivyotaka Mungu na alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyu akawa moja kwa moja atakaa pale mpaka atakapopata mume mwingine. Watoto wake watashughulikiwa iwapo mayatima au si mayatima. Ikawa jamii yo yenyewe ina taasisi ya kusimamia mambo haya. Leo hatuna taasisi ya kukusanya zaka. Nyakfu zetu ndio ziko mikononi mwa serikali, ofisi ya kadhi mkuu imo mikononi mwa serikali, na hakuna ajuae tarikhi yake na ilikwenda vipi ikawa mikononi mwa serikali. Hata serikali yenyewe haijui. Kama wako wajuao baadhi, na hawafiki watu wengi, waweza wahesabu kwa vidole vya mikono. Na yasikitisha, na si kitu cha jazba wala hamasa wala kutukanana na serikali, ni kuelezana kwa njia ambayo kisha na wao wajue basi kama ni hivyo tumewaelewa, basi jitayarisheni, pangeni mikakati yenu na mipango nini, alafu tutawarudishia wenyewe. Kwa hivyo masuala ya kadhi mwanamke silo tatizo. Tatizo ni nini? Tatizo ni kutotaasisisha maisha yetu, kutoweza kuwa na taasisi zetu zitakazoweza kutuonesha kama haya tuliooneshana leo, kutoweza kuwa na taasisi ambazo zitakuwa tukishaona haya tuliyoyaona leo, tutayatafiti, tutajipanga ili tuweze kumdhibiti adui kweli asije akadhuru jamii yetu. Ujumbe wangu kwa kina mama, dada zangu, wanangu wa kike, mlaani shetani, mlaanini shetani. Turudi nyuma. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, Turudini kwenye kitabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tusirushiane maneno kwenye mitandao ya kijamii, tujizuieni. Kweli tuna ghadhabu, lakini na wakati mwingine waweza kuchochwa ili ujulikane ghadhabu zako ziko kiwango gani. Na ukisikia Qur'an al-Hakim, huwezi kuwa hakimu kama huna hikima. Qur'ani ni yenye hikma. Tukiisoma kwa moyo mkundufu na tukataka radhi ya Mwenyezi Mungu, atatuonesha hekima iliyomo kwenye Qur'ani na tutaweza kuja pamoja na kusuluhisha ili tatizo badala ya kuzozana kwalo. Kwa leo sina mengi, narudi tena namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa kunijalia uhai, afya na fursa, mimi na wewe pia. Kisha nashukuru mkurugenzi mkuu wa idhaa ya Al Shifaa Online TV ambaye ni Mwalimu Maguzo. Pana ndugu yangu yuko kwenye mitambo hamumuoni, anaitwa Javan Olo, yuko Bragen Maina, kuna Tido Spencer. Hawa ndio watu mara nyingi wako kwenye mitambo kukuletea hichi kipindi ukakiona kama hivyo unavyokiona. Lakini dhati ya moyo wangu shukrani ni kwenu. Si rahisi, na nakwambia kila siku nawaona baadhi yenu hapa majina, lakini sio idadi kamili. Nyinyi ni wale ambao huwa hampendi kujizuia, mwajijulisha kwamba twakuangalia Stambuli. Lakini kuna wengi ambao hawajijulishi, na si hapa Mombasa tu, wako Nairobi, wako sehemu tofauti za nchi, bara la Afrika, wako bara la Ulaya, wako bara Arabu, wako ghuba la Uajemi, na wengine wako paka mashariki ya mbali, Far East, Singapore, wapi wako ndugu zetu wengi watuangalia sasa hivi. Mimi yanitia moyo sana, na nasema kila siku, bila ya nyinyi hakuna hichi kipindi. Kumbuka Peupe Talk Show, twakuomba tu subscribe wewe kwenye Al Shifaa Online TV ili kila tukiwa hewani wapata kujua. Kisha tafadhali wapelekee wenzio link na wao wanufaike. Na kama katika kuzungumza kwangu nimekukosea mahali, kwa hisani yako nisamehe. Mimi ni mwanadamu, si malaika, si mtume, wala si msomi kama walio wasomi, lakini ni kitu ambacho nahisi Mwenyezi Mungu anijalia, na jaribu kiwango alichonijalia kuzungumza na wewe. Iwapo yamekunufaisha, umeafikiana nayo, ahlan wa sahlan, tuombeane Mungu. Na hata kama yamekuudhi, niombee Mungu aniondolee. Sina la ziada mimi, nakutakia jioni njema, usiku mtulivu, na insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia tena uhai, afya na fursa, tukutane tena kesho saa kama hizi, tuendeleze mada, tuangalie tutanufaika na yapi. Ahlan wa sahlan tena. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.